Bado tuko ndani ya familia hii ya Mr. and Mrs. Nurdin. Tarehe 4 Julai 2026 ameamua kututoa out, ama yeye mwenyewe amesema ni mtoko wa Kigamboni. Hapa ni kula, kunywa na kucheza. Matukio ni matatu makubwa ambayo yametuleta hapa. Crew nzima ya Matola TV iko hapa tangu asubuhi kukufanyia kila tukio kuwa na kumbukumbu ya milele. Anti, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hongera kupendeza.
Nashukuru, asante.
Julai 4 familia hii imetutoa out. Unaizungumziaje siku ya leo?
Nazungumza kwa siku nzuri tu, tumefurahi, tunashukuru Mungu, jambo linaendelea.
Mr. Nurdin alipata bahati ya kuwa na uzao watoto watano kwa pamoja, wote ni wa jinsia moja, lakini mwaka huu 2026 Mwenyezi Mungu amemjalia amepata mtoto wa kiume. Unamzungumziaje?
Nazungumzia tuna furaha sana mimi na yeye, yani familia kwa ujumla. Tuna furaha na tunamwombea mtoto wetu. Mwenyezi Mungu amkuze, Mwenyezi Mungu amlinde, amjalie afya njema leo na kesho.
Unafahamu vizuri Mr. Nurdin, katika malezi yake alikuwa ni mtu wa aina gani?
Alikuwa ni mtu wa kawaida. Kiambiwa kitu anaelewa, msikivu, mwenye heshima, anamheshimu kila mtu, mtoto kubwa. Alikuwa hana shida.
Matukio ni matatu, tukio moja tayari, bado mawili, lakini bado watu ni wengi katika familia hii na familia inahisi kama eneo litakuwa ni dogo. Unazungumziaje hili aliyopata Mr. Nurdin, yanachangia haya au ni vile tu yeye mwenyewe ameamua kujitoa?
Malezi ya Nurdin haya ni kawaida kufanyika. Yeye mwenyewe pia anajitoa, ni mtu wa watu, ni akisikia jambo lazima akimbilie, iwe sherehe iwe huzuni, yeye yuko pamoja na kila mtu. Kwa hiyo ni kawaida kwake kuwa hivi. Ndio maana watu wamejaa, wamemkimbilia Nurdin. Ni malezi pia aliwapitia.
Itakie neno la baraka familia hii.
Sisi tunaiombea familia yetu kwa Mwenyezi Mungu azidi kuilinda, aiongeze nguvu, tuwe na zidi upendo. Ni hivyo.
Huyo ni baadhi ya mwanafamilia anaitwa Bi Husna, amemwongelea sana kwa utoa kaka yake mengi sana ameshamuelezea. Kikubwa wote wanamtakia mema katika familia hii mpya ambayo leo hii wanaenda kumfanyia mtoto wao hakika, na kubwa zaidi ni jambo lake la miaka 15 kazini. Kila kitu kitakuwa live kupita channel ya kupendwa ya Matola TV.
Matola TV, ulipo tupo.